Fitness Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key.
Zungumzaje tukio kiujumla na siku ya leo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pili vile vile nashukuru HB Sadek Boxing Promotion kwa kuweza kuniandalia fight kubwa kama hii.
Mara kadhaa umekuwa ukipigana nje na mabondia kutoka Thailand na Ufilipino kama nilivyosema. Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo? Unadhani inasababisha muda mwingine kutopata ushindi kwa sababu ya figisu kadhaa ambazo mnafanyiwa?
Figisu ziko nyingi sana kwa sababu unaweza kutoka hapa ukaambiwa unaenda kucheza Superfly kilo 52 kwa kutana na mtu Super Feza kilo 57. Kwa hiyo figisu zinakuwa nyingi sana. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi nyingine kwa kuniletea wao sasa wageni ndani ya ardhi yangu. Kwa hiyo nitawaadhibu kama ninavyowaadhibu kwao.
Boxing tunasema sio unyonge. Unadhani huu ndio muda sahihi wa kulipiza kisasi kwa wale ambao wanatufanyia?
Ya, huu ndio muda sahihi kwa sababu tayari tushapata watu ambao wanaweza kutuongoza na kuweza kutuandalia mapambano kama haya. Kwa hiyo hichi ndio kipindi chetu sasa hivi cha kuwaonesha kama sio Tanzania tunaweza na huwa tunawafanyia nini kwao. Ya.
Sawa sahihi, lakini kuna swala moja ambalo ni muhimu sana. Tunasema nahodha bora hapimwi kwa bahari tulivu. Tukimtazama bondia unapigana naye ana nyota 1.5, wewe una nyota 3. Huoni kama itakufanya ukote dudo katika mpira, haikufanyi umdharau bondia mwenzako?
Siwezi kumdharau kwa sababu Philippines wengi huwa nawajua. Yaani ukiwaona unaona kama wanyonge, lakini ni mabondia wagumu na mabondia ambao wana experience. Kwa hiyo mimi siwezi kudharau kitu chochote kwa sababu boxing kwangu ndo maisha yangu. Kwa hiyo maisha, hamna mtu anaochezea maisha. Maisha lazima mtu ajitoe, afanye kazi vile inavyotakiwa ili aweze kupata maendeleo katika maisha yake. Kwa hiyo mimi siwezi kumdharau mpinzani, ana nyota 1.5, mimi na nyota 3. Mimi nimefanya mazoezi mazuri na namshukuru Mwenyezi Mungu, afya yangu mpaka sasa hivi iko vizuri. Namwomba Mwenyezi Mungu atupe uzima sisi pamoja na yeye ili nikamuoneshe nini kinachotokea Mwanza.
Ikitokea umeshinda, nadhani watu wakisema bondia ambao walitoa ni mwepesi kutokana na renki yake watakuwa sahihi.
Hayo ni maneno ya watu kwa sababu ili mimi nipate changamoto au nipate challenge, waniletee mabondia ambao wanafanana na renki yangu. Wao wakimuona huyu mwepesi, waniletee bondia mgumu ambao wanamwamini wao, nije niwaoneshe nini ninachokifanya nikiwa ulingoni. Kwa sababu nimekutana na mabondia wakubwa renki ya dunia namba 5, namba 6, Marlon Tapales, J. William Ancajas, hao hata ukiwa Google sasa hivi unaona kabisa ni mabondia namba 7, namba 5, namba 4. Kwa hiyo naamini kabisa mimi ni uwezo wangu mkubwa, lakini nilikuwa nakosa nafasi. Mwenyezi Mungu kanijalia, hii ndio nafasi. Kwa hiyo siwezi kuichezea.
Kumekuwa na kasumba kwamba mabondia ya kibongo wanaogopana sana kupigana wao kwa wao, hasa katika renki ambazo zinakaribiana. Vipi kwa upande wako wewe?
Kwa upande wangu mimi huwa siogopi kitu chochote mbele yangu. Mimi ni bondia, kazi yangu kupigana. Kwa bondia ambao utaona ana maslahi kwenye box length, mimi nitacheza naye. Awe ana nyota 1, nusu, nusu nyota, nyota 2, 3, mimi nitacheza naye kutokana na mimi na kaniwaoneshe mimi ni bora zaidi yao.
Sawa, kwa kumalizia kwa mashabiki zako kuelekea siku ya tarehe 30 mwezi wa 9 mimi Mwanza.
Bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Napenda sana kuambia wadau wa ngumi ambao mara nyingi walikuwa wananiona tu kwenye TV, walikuwa wanasikia tu kwenye mitandao. Leo hii nakuja kwenu Mwanza. Yaani wadau wangu wa ngumi wa Mwanza Sato wajitokeze kwa wingi waje kuangalia nini ninachokifanya Fadhili Majiha. Yeah.
Jina kamili naitwa Hamisi Hassan Jumanne, ila wanapenda kuniita Hamis Kombucha. Ya natoka kule wilayani Karagwe, mkoa wa Kagera. Sisi HB ambaye mimi ni CEO, mkurugenzi HB Sadek Boxing Promotion. Makao makuu tumeweka Mwanza kwa sababu kanda ziwa ndo jiji la katikati ambalo linaweza kuoperate vitu vingi. Tumekuja kivingine kabisa kama ambavyo nimetoka kueleza. HB Sadek Promotion inataka kuiunganisha taifa kupitia mchezo wa boxing. Tumeona kitu kinaitwa Royal Tour. Mama yetu aliweza kusafiri nje ya nchi Lakini kutembea kwenye zile hifadhi zetu na kutumia gharama kubwa sana kunadi vile vivutio. Sasa sisi kama HB vijana na hasa ukanda wa Ziwa, moja, watu hawajui boxing. Lakini pili, kuna vivutio vingi sana kule ambavyo vinaweza vikawa vikaleta pesa nyingi kupitia ule utalii kama Rubondo, Burigi Chato, Ibanda Kyerwa. Kwa hiyo sisi tumeamua kuandaa pambano hili mahususi kabisa tukisapoti ile kazi ya mama, yani Royal Tour, ndio maana tukaita Royal Tour Boxing Lake Zone na leo ni episode 1, manake kutakuwa na mwendelezo. Kwa hiyo mabondia watafika wilayani Karagwe kwa ajili ya kambi pale na kukusanya watalii wengine zaidi ya 200. Baada ya hapo kutakuwa na fight ndogo. Kama tulivyosema, mchezo huu sisi tumekuja kuunganisha taifa katika nyanja za kiuchumi. Kutakuwa na fight ndogo pale, mabondia kutoka kanda ya Ziwa, manake Mwanza, Bukoba watazichapa pale siku ya tarehe 25. Baada ya hapo tutaondoka na mabondia wote na watalii wengine ambao watatufuata nyuma yake, na watu tutakuwepo na wakina Mandonga. Amechelewa kidogo tu hapa, na yeye ni balozi wetu wa utalii katika swala hili. Kwa hiyo tutaingia Burigi Chato, tutatalii pale na kuangalia wanyama. Baada ya hapo asubuhi tutaamka na kuelekea Mwanza kwenye fight kubwa ambayo siku ya tarehe 30 ambayo itakuwepo hiyo fight. Na madhumuni ni hayo hayo. Tukifika Mwanza tunajua ziwa letu, tuna meli pale kubwa sana ya kitalii. Ile meli ndani ina bar, unaweza ukacheki live band na nini. Kwa hiyo mabondia wataweza kuviona hivi vitu vyote. Ndio maana sasa ya HB kuunganisha jamii nzima na swala la utalii kupitia ngumi, kuinua mchezo wenyewe, kutangaza vivutio vyetu na kuinua uchumi wa nchi yetu.
Naam, unaendelea kutazama UKC TV na leo kamera zetu zilitua mpaka maeneo ya Netherlands Hotel ambapo kulikuwa kuna utambulishwaji wa press conference katika fight ambayo itapigwana siku ya tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu 2023 pale maeneo ya jijini Mwanza katika Rock City Mall. Na pambano hilo mara hii tunaliita Royal Tour Boxing kanda ya Ziwa. Huko kidogo utalii tunaendeleza pale mama ambapo wanaendeleza na huko kidogo boxing. Na pambano hilo litaongozwa na main card akitoka huku maeneo ya jijini Dar es Salaam Tanzania akipigana na bondia kutoka Philippines. Na tukitazama takwimu zao kidogo, bondia wetu Majiha ya nyota 3 na bondia kutoka Philippines ana nyota 1.5, lakini hakika pambano itakuwa kali sana ambapo wanagombania mkanda wa UBO ambao tunatumai utabaki katika jiji letu la Dar es Salaam na katika nchi yetu ya Tanzania. Na bila kusahau pambano hili limeandaliwa na HB Zadik Boxing Promotion katika kuendeleza mchezo wa boxing unakuwa. Na hiyo ndio taarifa ambayo tumekuandalia hivi punde. Sina shaka nadhani umepata taarifa kwa umakinifu kabisa. Mimi muda wote nilikuwa Hashim Amanjecha na nyuma ya kamera mchukua picha alikuwa Director George au ukipenda unaweza kumuita Notorious BAG. Bila kusahau tunadhaminiwa kwa udhamini mkubwa kabisa na Alpha Key Fitness Store, wauzaji wa vifaa vya michezo mbalimbali, inaweza ikawa karate, inaweza ikawa mpira, inaweza ikawa michezo yote ambayo unajua wewe, na vifaa mbalimbali. Fika hapo upate huduma safi kabisa. Hawa wanapatikana maeneo barabara Uhuru, karibu kabisa na jengo la Chena Plaza. Ukifika hapo utapokelewa vizuri kabisa. Kitu ambacho umesahau ni kusubscribe katika channel yetu ya YouTube as UKC TV, kwani wewe ni sehemu ya familia yetu. Tukutane wakati mwingine tena kama huu. Shout out, bye bye. Hala 5.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.